Alipenda kazi ila mtaalamu alimtongoza bila kujua familia yake ilikusudia kumuua. Mwanasheria jasiri anayejitolea kwa haki anaingia kwenye mchezo wa hila na mapenzi. Kila kesi anayopigania inamfanya avunje kanuni zake mwenyewe. Kila ushahidi unamvuta karibu na siri ya giza. Moyo wake unakuwa mashahidi wa maumivu na tamaa, na kadri anavyompenda zaidi, ndivyo ukweli unavyomzidi nguvu. Anajikuta akipigana kati ya sheria na hisia, haki na msamaha, mapenzi na kifo. Na anabaki kuuliza, je, haki bado?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza.
Hadithi inaanza na kumtambulisha Mia, wakili maarufu wa utetezi anayepambana kuokoa ndoa yake inayoyumba. Mumewe Kao anaonekana mbali kihisia, akiegemea sana urafiki wa zamani wa utotoni na kutegemea mama yake na kaka yake kuliko mkewe. Hali inamfanya Mia ajihisi sio kipaumbele katika maisha ya mumewe. Wakati wa kikao cha ushauri wa ndoa, Kao anaacha ghafla kikao na kuondoka, akijibu simu ya mama yake mgonjwa na kumwacha Mia akimaliza kikao peke yake. Licha ya mahusiano ya kihisia ya Kao na marafiki wa zamani na hali ya afya ya mama yake kuzorota, bado mzigo mkubwa unabaki kwa Mia, kwani ndiye anayebeba siri na matatizo ya kifamilia huku akihangaika pia na fedha za familia. Siku ya sherehe ya kumbukumbu ya miaka 60 ya kuzaliwa kwa Azalea mama yake Kao, Mia analazimika kunywa pombe ili kujipa ujasiri, akijua atakutana na mama mkwe wake mgumu. Kweli Azalea mara moja anaonyesha dharau zake, akitoa maneno ya kejeli kuhusu uchelewaji wa Mia na hata kumhintia kuwa huenda siku moja Kao akapata mke mwingine bora zaidi. Hali inazidi kuwa mbaya wakati rafiki wa utotoni wa Kao anakaa kando yake kwa mpangilio ulioandaliwa na Azalea. Mia akiwa amechoshwa analazimika kuvumilia, na kama haitoshi, Kao anamkabidhi mama yake zawadi ghali aliyoinunua kwa fedha za Mia bila kumwambia. Baadaye wakati wa kurudi nyumbani anamsihi msamaha huku akikiri pia kwamba aliuza piano yao ili kugharamia zawadi hiyo, akijitetea kuwa Mia haikuwa akiitumia tena. Mazungumzo yao yanageuka kuwa mazito zaidi wakati Kao anasisitiza umuhimu wa kumuunga mkono mama yake anayeita nguzo ya maisha yake. Siku inayofuata kazini, Mia anakutana na Ziair, msanii maarufu wa uchoraji aliyeshtakiwa kwa mauaji, na anajitetea kwa hasira kwamba ni njama binafsi ya mwendesha mashtaka. Awali Mia anaona kuna mgongano wa masilahi kwa sababu kaka mkwe wake ndiye da, lakini Ziair anaamua kumwajiri na kuahidi kumlipa. Baada ya kusita, Mia anakubali kuangalia faili lake, ila anaacha maelezo na katibu wake badala ya kuonana naye moja kwa moja. Baada ya kutoka gym pamoja na Chalize, Mia wanakutana na waandamanaji waliokusanyika nje ya jumba la sanaa wakipinga kazi za Ziair wakitaka ziondolewe. Mmiliki wa jumba haonekani kujali. Mia anamweleza Chalize kuwa Ziair alimwomba uwakilishi na bado hajafanya uamuzi. Chalize anamkumbusha kuwa Ray anavutiwa na umaarufu hasi unaoongezeka. Usiku huo Mia akipitia mafaili ya kesi anakabiliana na Carl ambaye anapinga vikali asijiingize kwani itamaanisha kukabiliana na kaka yake Da. Majibizano yanageuka kuwa makali wakati Mia anamwambia kuwa kwa muda mrefu amebeba gharama za familia ikiwemo matibabu ya mama mkwe asiye na bima. Katika hasira, Carl anakiri kuwa alifutwa kazi kutokana na tatizo la dawa za kulevya ambalo familia haijui. Baada ya mabishano, Mia anamtembelea Ziair nyumbani na kumkuta akijitumbukiza katika sanaa yake, nguvu na shauku zikimzunguka. Mazingira yale yanamfanya ajisikie hisia ngeni. Ziair anamruhusu azunguke studio kabla hawajaanza mazungumzo. Kisha anafunguka kuhusu mapenzi yake na Heidi aliyoshamiri Italia lakini yakafa baada ya maonyesho. Mia anabadili mada na kumhoji kuhusu uhalifu. Anamweleza kuhusu damu iliyofika mpaka mali ya jirani na vipande vya fuvu vilivyopatikana kwenye moja ya picha zake. Hali inakuwa ya kutisha zaidi anapomwonyesha video ya Heidi akimshutumu kwa kupanga mauaji. Ziair anatetemeka na kukana akidai hajui kwa nini Heidi angemrekodi. Licha ya ushahidi mzito ikiwemo bima ya maisha ya dola milioni 3, bado anaonekana kutojua kinachoendelea, jambo linalomchanganya Mia iwapo anamchunguza mtu asiye na hatia au mhalifu mwenye kuficha siri. Usiku huo Mia anaporudi nyumbani anakutana na mshangao usiopendeza. Mama mkwe Azalea pamoja na kaka mkwe Rai wameshamgoja. Azalea amepika chakula cha jioni lakini hewa imetanda kwa mvutano, hamna ladha ya familia. Rai kwa tabasamu la kejeli anatangaza kugombea umea, jambo linaloongeza mzozo ndani ya familia. Kisha anatoa dokezo kuhusu nia ya Mia kumwakilisha Ziair akisema kwa dharau kuwa kaka mkwe wake ndiye atakayeshinda kesi hiyo, jambo linalodhihirisha malengo yake hayana uhusiano wowote na kulinda umma bali ni maslahi binafsi. Mia anakaa kimya bila kufichua uamuzi wake, lakini moyoni anajua ataendelea na kesi ya Ziair. Siku inayofuata Chalize anamwomba msamaha kwa siri hiyo kufichuliwa, lakini Mia bado anahisi kuna njama. Je, ilikuwa bahati mbaya au Chalize aliandaa yote makusudi? Akiwa amekasirishwa na hali ya familia na ugonjwa wa Azalea, Mia anatembelewa ghafla na rafiki yake wa utotoni Jimmy ambaye pia ni mpelelezi binafsi na mtu aliyekuwa karibu naye daima. Akigundua msongo wake anamtoa kwa matembezi ili kupunguza mawazo. Jimmy anamkumbusha kuwa tayari alijua matatizo ya Carl muda mrefu.
Kabla hajapoteza kazi na alikuwa akimlinda kwa siri. Sasa anaendelea kuchunguza familia ya Heidi nchini Mexico lakini hana matokeo. Anapoongea naye anahisi kusita kwa Mia kuhusu kumwakilisha Ziair na ana wasiwasi labda anafanya hivyo kwa hasira dhidi ya wakwe zake, lakini Mia anamthibitishia kuwa anaongozwa na imani si kisasi. Katika kikao na jaji pamoja na Rai kujadili uwezekano wa mgongano wa kimaslahi, Rai anamshutumu Mia moja kwa moja kuwa anachukua kesi ya Ziair kwa nia ya kulipiza kisasi. Kwa mshangao wa wote, jaji anamruhusu Mia kuendelea kumwakilisha Ziair, lakini anatoa onyo kali kuhusu madhara makubwa iwapo mambo yataharibika. Uchunguzi unavyozidi kuendelea, Jimmy anamhoji Ziair ili kupata taswira ya tabia yake. Anataja kauli kutoka kwa mmoja wa wapenzi wa zamani wa Ziair aliyedai walipokuwa wakikutana kimapenzi kulikuwa na ukatili na nguvu nyingi, lakini Ziair anajitetea akisema mahusiano yao yalikuwa kwa hiari na yalijengwa juu ya mapenzi yenye msisimko na sio vurugu. Hali hii inafanya mpaka kati ya ukweli na uongo kuzidi kufifia na kumwacha Mia na Jimmy wakiwa na mashaka makubwa kuhusu kilichotokea hasa na siri gani bado zimejificha. Jimmy anapomchunguza zaidi anamuona Ziair akitabasamu akisimulia kumbukumbu za mahusiano yaliyopita kwa msisimko. Anamtaja mpenzi mmoja aliyemwacha kwa sababu hakuweza kustahimili ukali wake. Jimmy anapozidisha swali kuhusu Heidi anakanusha vikali akisisitiza kuwa alimpenda sana na hangeweza kumdhuru. Hata hivyo, baada ya mazungumzo haya Jimmy na Mia hawatoki na imani timilifu. Wanahisi bado Ziair ana jambo kubwa analoficha. Jimmy akibaki na wasiwasi anachukua uamuzi wa kwenda Mexico kuendelea na uchunguzi ili kupata ukweli wa familia ya Heidi. Wakati huo Mia anabaki makini zaidi akimshauri Ziair ajilinde kwa kuhakikisha haingii kwenye kashfa yoyote na pia akimwonya kuhusu uwezekano wa kufanyiwa vipimo vya dawa za kulevya. Katika mazungumzo yao Ziair anasisitiza tena kuwa alimpenda Heidi na hakuwahi kumdhuru, akajaribu hata kupunguza uzito wa madai ya wapenzi wake wa zamani waliomtaja kuwa na tabia za vurugu. Mia anamwambia kuwa Jimmy ataendelea kuchimba ukweli bila kuchoka. Siku chache baadaye Jimmy anamjulisha Mia kuwa bado anakumbana na vikwazo vingi sana, hawezi kupata rekodi za kuzaliwa wala familia ya Heidi nchini Mexico. Lakini bado anaendelea kusisitiza kuwa hatakata tamaa. Mazungumzo yanahamia kwa Rene, mmiliki wa jumba la maonyesho ya sanaa. Mia anamuuliza Ziair kuhusu uhusiano wao na anafahamu kuwa Rene ndiye aliyemsaidia sana mwanzoni kwa kumuunganisha na watu wenye ushawishi mkubwa, lakini baadaye alianza kubeba kinyongo baada ya Ziair kupata mafanikio na kumwacha. Katika mazungumzo haya Ziair anaonekana kujaribu kumkaribia zaidi Mia kwa upande binafsi, lakini Mia anabaki imara akielekeza mjadala kwenye kesi. Hata hivyo, wakati anafunguka kuhusu hisia zake za kupuuzwa na jamii, Mia kwa muda mfupi anajikuta akihusiana naye kisaikolojia. Anamweleza changamoto za kumtunza mumewe Carl na mama mkwe wake. Ziair akitumia nafasi hiyo anamshawishi afute mawazo kwa kuchora picha za mawimbi ya samawati ya kutuliza nafsi, jambo ambalo linamwacha Mia akiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ukaribu unaokuwa kati yao. Akaharakisha kuondoka akidai lazima akimbie kupata gari la treni. Ziair anamwambia angempakia kwa pikipiki yake, lakini Mia anakataa na kuchagua Uber ili kuweka mipaka fulani. Hata hivyo, akiwa safarini mawazo yake yanachanganyikana, akijikuta akitafakari kuhusu mazungumzo yao na hisia zisizoelezeka zinazomvutia kwake. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka, hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Mia akifika nyumbani anajaribu kujitoa kwenye mawazo ya Ziair na kuamua kumkaribia tena mumewe Carl. Siku inayofuata Carl anajitokeza nyumbani akiwa na maua, kitu ambacho hakufanya mara nyingi. Mia anamshukuru lakini anabaki akimweka mbali kihisia. Carl anapendekeza waende chakula cha jioni pamoja, lakini Mia anajibu kuwa labda baada ya kikao chao kinachofuata cha ushauri wa ndoa. Wakati huo hali yao inabaki kuwa ngumu na ya kuvutana. Ghafla Ziair anaibuka bila kutarajiwa akimshika Mia mgongoni kana kwamba kumkaribia, na kisha akajaribu kujitambulisha kwa Carl, lakini Carl anaonyesha kutokuwa na shauku yoyote na mara moja anaondoka. Mia anabaki akihisi hali ya hatari lakini anajaribu kuficha. Baada ya muda Ziair anamuuliza ni kwa nini hajafika katika loft yake kama walivyopanga. Mia anamwambia kuwa anapendelea wakutane ofisini ili kuweka mambo ya kimaadili, lakini Ziair anakataa akidai kuwa anahisi usumbufu mkubwa kutokana na vyombo vya habari na anasisitiza wakutane kwake. Mia anabaki kugawanyika akifikiria iwapo akubali au akatae. Hatimaye siku inayofuata Mia anamtembelea Ziair kwenye loft na hapo Ziair anamfungukia kuhusu hisia zake kwa Mia huku akimsifu kwa tabia na sifa zake mbalimbali. Mia anajitahidi kurudisha mjadala kwenye wajibu wao wa kisheria na kubaki kitaalamu, lakini Ziair akijisikia amekataliwa anaonyesha hisia za kutoamini na Kupendekeza apate wakili mpya. Ghafla anabadilika na kuamua kuondoka kwenda kwenye dansi akibeza wasiwasi wa Mia kuhusu kuonekana hadharani. Mia akiwa amesita anajikuta akimfuata kwenye ngazi zinazoelekea klabu ya siri iliyojaa watu na kelele. Siku inayofuata Ziair anaomba msamaha, lakini Mia anabaki akisisitiza kuweka mipaka thabiti na uhusiano wao ubaki kitaalamu. Katika mazungumzo yao ya kuomba msamaha, Ziair ghafla anahoji mipaka hiyo na anajaribu kumbusu shingo ya Mia, hali ambayo inamfanya Mia ajisikie vibaya sana na kuamua kuondoka ili apate nafasi ya kutafakari. Anapotoka nje, macho yake yanakutana na picha iliyochorwa uso wake ikiwa imewekwa kwenye ukuta, kitu kinachoonyesha dalili za wazi za tabia za kobsesheni kutoka kwa Ziair. Hofu inamvaa, lakini anaamua kuondoka kimya kimya. Muda mfupi baadaye, Ziair anajihusisha kimapenzi na mtu mwingine kwa makusudi, huku akihakikisha Mia anaona kabla ya kumruhusu kuondoka. Tukio hili linamchanganya sana Mia na kuongeza hisia za tahadhari. Baadaye Mia anapokea picha kutoka kwa rafiki yake wa muda mrefu Jimmy ikimuonyesha Carl akiingia hotelini na rafiki yake wa utotoni, jambo linalomfadhaisha kwa kina. Akiwa amejeruhiwa kihisia, Mia anaamua kumkabili moyo wake moja kwa moja kwa kurudi tena kwa Ziair. Safari hii wanajikuta wakishiriki karibu ya kimapenzi, ikiwa ni pamoja na kupanda pikipiki yake kwa mwendo wa kasi. Katika chumba cha kulala cha Ziair, picha kubwa ya Mia imewekwa juu ya kitanda ikionyesha namna alivyokuwa tayari amemvutia na kumiliki kisaikolojia. Bila kujua madhara yanayoweza kumkumba, Mia anajikuta akinasa katika uhusiano wa siri unaoweza kubomoa maisha yake ya kitaalamu na kumweka hatarini. Muda unasonga na Mia akirudi kazini anamkuta Charlize na mumewe wakiwa na wasiwasi wakimsubiri. Mwanzoni Mia anampuuza Carl, lakini anapogeuza macho kwa Charlize anashangazwa kusikia akimtaja Winston Hotel na kueleza kuwa kila mtu yupo pale kwa ajili ya afya ya Ziair. Hali hiyo inamletea hatia kubwa na kumfanya afikirie kumtembelea Ziair tena kwa lengo la kujiuzulu kuwa wakili wake na kumrejelea kwa mtu mwingine. Mia akiwa na mzigo mkubwa wa hatia anafika tena kwa Ziair akimwambia wazi kuwa ameamua kuachana na jukumu la kumtetea na atamtafutia wakili mwingine. Hata hivyo, Ziair anamshawishi kuwa usiri wa yale yote yaliyotokea utabaki mikononi mwake na anamjaribu kumbembeleza abakie, lakini ndani ya nafsi yake Mia anahisi ni lazima ajitoe kabla mambo hayajaharibika zaidi. Baada ya mkutano huo, Mia anakutana na Rene, mmiliki wa jumba la sanaa, na anapata maelezo mapya kuhusu tabia za Ziair. Rene anamweleza jinsi alivyowahi kushawishiwa na kudhibitiwa kupitia sanaa zake, kila mara Ziair akitengeneza picha za sura za wanawake kisha akizionyesha kana kwamba ni ishara ya mapenzi, lakini kumbe ni mbinu za kuwatia kwenye mtego wa kisaikolojia. Simulizi ya Rene inamgusa sana Mia kwa sababu inaakisi hali anayopitia yeye mwenyewe. Akiamua haraka anaenda kwenye loft ya Ziair na kuondoa picha zake zote, akigundua pia Ziair akifanya kazi kwenye mchoro mpya wenye sura nyingi zikiwemo za Heidi. Baadaye Mia na Carl wanatembelea nyumba ya Ray na hali inakuwa ya mvutano mkubwa. Macho ya Ray na Azalea yanamwangalia Mia kwa shaka kubwa. Ray anamkalisha Carl karibu naye kana kwamba anamchukua upande na kumkumbusha Mia kuwa aliripoti uhusiano usiofaa kwa hakimu, huku akimshawishi amweleze ukweli Carl. Charlize anajaribu kupooza hali hiyo, lakini Ray anamkataza kimya. Azalea anamshambulia kwa maneno makali akimwambia Carl anastahili mwanamke bora zaidi. Shinikizo linamfanya Carl amshawishi Mia aseme ukweli na hatimaye Mia anakiri hadharani kuwa alijihusisha kimapenzi na Ziair. Hali hiyo inamjeruhi sana Carl, huku akikiri matatizo yake ya kufukuzwa kazi na kurejea kwenye ukarabati wa uraibu. Hali ikibaki ya wasiwasi, Charlize anajaribu kumpa moyo Mia, lakini haraka anaitwa ndani na mumewe Ray akimwacha Mia na Carl wakiwa bado hawajamaliza mazungumzo yao. Usiku unaofuata Mia akiwa Guatemala anatazama taarifa ya habari kutoka Chicago zikionyesha kuwa Ziair amekubali makubaliano ya kesi kwa uwezekano wa kupata msamaha baada ya muda. Taarifa hizo zinamchanganya, lakini anabaki kutafakari mustakabali wake. Muda mfupi baadaye anapokea simu kutoka kwa Jimmy ambaye anaonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali yake ya kisaikolojia na pia anamtahadharisha kuhusu Carl kurejea tena kwenye vikao vya ushauri. Mia anamjibu kwa ufupi akimwambia atawasiliana naye baadaye. Akiwa anajitahidi kupunguza mawazo, anakwenda kukimbia asubuhi na ghafla anakutana na Heidi ambaye alikuwa akidhaniwa kuwa amekufa. Heidi anamnyang'anya simu na kutoweka baada ya msako mfupi wa miguu. Mia anapojaribu kuomba msaada, polisi wanakosa kushirikiana naye ipasavyo, jambo linaloongeza hofu. Akiwa hana msaada wa moja kwa moja, anampigia Charlize na kumuomba amuunganishe na Ray. Kwa mshangao wake anamwambia Ray kuwa Heidi bado yupo hai na hiyo ni ishara kwamba Ziair anaweza kuwa hana hatia. Taarifa hizo zinamshtua Ray ambaye anamshauri Mia kurudi Marekani mara moja ili kushirikiana naye, lakini Mia akiwa na msimamo anasema atakabiliana na hali hii peke yake. Muda mfupi baadaye Jimmy anawasiliana tena na kumtumia maelezo mapya ya kushangaza kupitia barua pepe yanayomuongoza Mia hadi kwenye chumba chenye mwanga hafifu ambapo anagundua picha za Charlize zikionyesha uhusiano wake wa siri na Ziair, jambo linaloeleza kwa nini Ray aliharakisha kumfungia Ziair gerezani. Katika hali ya sintofahamu, Mia anakutana na mama mkwe wake Azalea ambaye ghafla anajifanya mwenye upole na kumwambia yupo tayari kumpa msaada.
Lakini ndani ya nafsi yake Mia anahisi kuna jambo lisilo sawa. Wakati wa mazungumzo, simu yake inaanguka na kuvunjika, jambo linalomnyima mawasiliano ya haraka. Wasiwasi wake unazidi kukua baada ya kugundua mienendo ya Ray na Mustard kuwa na mashaka zaidi. Ray ghafla anamletea kinywaji akitaka kumbembeleza, lakini Mia anafanikiwa kutuma mbele barua pepe aliyotumiwa na Jimmy na kumwonyesha Ray ushahidi kwamba madai ya Azalea kuhusu ugonjwa wa saratani yalikuwa ya uongo, lakini Ray tayari alikuwa anajua ukweli huo. Hapo ndipo anamkumbusha Mia kuwa siku zote alipinga ndoa yake na Carl na kisha anamkabidhi Charlize kisu kana kwamba anamwagiza afanye jambo baya dhidi ya Mia. Mapambano yanatokea na Charlize akijibu mashambulizi, hali inayopelekea kupoteza fahamu. Katika ghasia hizo, Mia anamkabili Mustard na kumdhibiti kabla ya kutoka nje kwa haraka. Ray anamshambulia tena, lakini Mia anakimbilia kwenye gari la mizigo na kufanikiwa kuligonga mti ili kuwakwepa. Akiwa bado anahema, anamwona gari lingine likikaribia na anagundua ni Carl. Mwanzoni anaonekana mwenye wasiwasi, lakini ghafla Mia anasikia maongezi yake akimkiri kuwa alishirikiana na Ray na akadanganywa kushiriki mpango wa kumdhuru. Mapambano makali yanafuatia na ajali mbaya inatokea ambapo Carl anapoteza maisha. Ray anakamatwa na kufungwa huku Ziair akipewa uhuru. Hatimaye Mia anakata kabisa uhusiano na yaliyopita, akipuuza majaribio ya Ziair ya kuwasiliana naye. Anaitupa simu yake kama ishara ya kuanza maisha mapya bila kurudi nyuma kwenye machafuko yaliyompoteza karibu kila kitu.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.